Kwa maana dabi ni dabi nne
Nani?
Tatu, nne.
nne, yani katika dabi tano mfululizo ambazo amezishinda Yanga, Fadlu Davids kafungwa dabi nne, kwa maana mbili za ligi kuu, moja ya ngao ya jamii na moja ya fainali ya, okay.
No, ni tatu.
Kafungwa tatu.
Kafungwa tatu fainali, mechi ya ligi ndio ilikuwa ni ya mwisho.
Tatu.
Na wajamii na ligi mbili.
Ngao ya jamii, kwa maana ligi mechi kafungwa na nje ndani, alafu kafungwa ngao ya
Na jamii na ligi mbili.
Na ngao ya jamii.
jamii, kwa maana amefungwa dabi tatu. Anakwenda kukutana tena na Yanga akiwa ni kocha mzoefu kuliko kocha wa Yanga ambaye wamemtambulisha hivi sasa kutokea pale Afrika ya Kusini. Inaweza ikampa advantage yeye ya kufanya vizuri, ama mabenchi ya ufundi yana nafasi kiasi gani kuelekea katika Kariakoo Derby tarehe 16?
Okay, advantage haiwi advantage mpaka uweze kunufaika nayo. Na pia hiyo advantage ina depend pia na mpinzani wako yeye anafanyia kazi kwa namna gani, kwa sababu sasa hivi Yanga wanajua wenyewe kabisa kwamba Fadlu Davids anaijua Simba, I mean anaijua Yanga kuliko ambavyo Romain Folz anaijua Simba kutokana na mazingira the way ambavyo yapo, plus maingizo mapya ambayo wote wameyafanya msimu huu na ambayo Young Africans wameyafanya pamoja na maingizo ambayo pia Simba wameyafanya. Advantage ya kumjua mpinzani wako inawezekana ikawa ni simple, lakini sasa namna gani ambavyo unakwenda kuutilize huko kumjua kwako inabaki kuwa kazi nyingine, kwa sababu wanaokwenda kukifanya hicho kitu kiwanjani si wewe mwalimu. Mwalimu utabaki nje, utaifanya kazi yako, uta analyze kwamba hawa ninavyowafahamu walikuwa hivi, the way ambavyo walikuwa wanacheza, tunakwenda kukabiliana nao. Plus usisahau kwamba hii ni Young Africans ambayo inawezekana Fadlu anakwenda kukabiliana na Yanga ambayo anaifahamu kutokana na wachezaji ambao aliwaona Young Africans na wapo Young Africans kwa muda ambao wameweza kukutana nao. Lakini sasa hivi Young Africans iko chini ya Romain Folz ambaye na uhakika na hata kwa jinsi ambavyo tumeiona Young Africans ambavyo inacheza sasa hivi kuna utofauti wa kimbinu pale kati ya Ramovic, I mean, Romain Folz anavyoifundisha timu pamoja na walimu ambao wamepita. Wanamzungumza Miloud Hamdi, utamzungumza Sead Ramovic, utamzungumza Gamondi, ambao hawa kwenye aina ambavyo wana structure team kuna maeneo ambayo walikuwa wanatofautiana machache sana, lakini maeneo mengi walikuwa wanafanana, hasa hasa kwenye kutumia double pivot. Lakini sasa hivi unakuja kukabiliana na Romain Folz ambaye yeye anahitaji timu icheze katika muundo wa 4-3-3. Kwa hiyo ni aina nyingine ya muundo ambao wewe kama mwalimu advantage utakayokuwa nayo hapo ni kwamba benchi la ufundi la Simba advantage ni kwamba unawafahamu wapinzani wako, unafahamu ukiwa unajua unapokuwa unakabiliana na mpinzani kuna vitu una analyze. Cha kwanza kabisa utaanza kuanalyze ubora wa mpinzani wako upo katika maeneo gani. Uta analyze utazungumza na wachezaji, leo utakuja kuangalia madhaifu.
Okay.
Alafu sasa kwenye huo ubora wa mpinzani ni wachezaji gani ambao wanaufanikisha sana huo ubora. Utazungumza hao wachezaji ni kina nani na namna gani ya kukabiliana nayo plus na madhaifu, kwa sababu duniani hakuna timu ambayo imekamilika yenyewe kila maeneo. Kuna madhaifu ambayo mpinzani wako atakuwa nayo. Uta analyze hayo madhaifu, then utaonyesha sasa ni wachezaji gani ambao katika hayo madhaifu mara nyingi wanashindwa kukabiliana nayo na wao wenyewe wanaonyesha udhaifu wao ambao sasa huo unatoka kwa udhaifu wa muundo unakuja kwa udhaifu wa mchezaji mmoja mmoja, then una analyze, alafu baada ya hapo sasa ndipo utakapokuja kufanyia kazi, kwa sababu kesi ya Young Africans ambayo ilikuwa ni issue msimu jana na ambayo inawezekana ikawa ni madhaifu yao ni pale ambapo wanapoteza mpira kutokana na idadi ya wachezaji ambao wanabaki nyuma. Inawezekana ikawa ni kesi inayofanana na Simba kwa sababu ni aina fulani ya timu ambazo zinapokuwa zinafanya build up tayari zimeshajitengenezea mazingira kwamba zina build from the back na rest defense ya watu ambao inabaki kutokea nyuma haitofautiani sana wote. Almost kuna nyakati Simba walikuwa na build na watu watatu, kuna muda Shomari Amini Zimbo alikuwa anabaki na mabeki wawili wakati na kiungo mmoja. Kwa hiyo Simba anakuwa na rest defense ya watu wanne ambapo Kapombe sasa anakuwa anafanya zile movement za kuadvance zaidi kwenda juu. Kwa hiyo kwa Young Africans wao mara nyingi fullbacks wao wote walikuwa wana advance, then anabaki kiungo mmoja pale Aucho pamoja na mabeki wawili wakati, then Mudathir anakuwa sasa yeye anafanya movement kwenda kusubiri mipira ambayo inapigwa kwenye boxi alafu inadondoka kama second ball. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ndio advantage ambayo atakuwa yupo nayo kwamba nakwenda kukabiliana na mpinzani ambaye nafahamu hata kama mwalimu ambaye amekuja sasa hivi anahitaji timu yake icheze hivi, kwa sababu ukiwa anacheza kwenye muundo wa 4-3-3, it means kwamba kwenye build up inaweza kuwa una build na mabeki wawili hapa nyuma, then hapa katikati kunakuwa kuna kiungo mmoja na wao watengeneza kama triangle fulani ambapo sasa wale mabeki wa pembeni wana advance, whether watakuwa karibu na mstari huu wa kiungo mmoja huyu single pivot hapa katikati kutengeneza shape ya wawili nyuma, then watatu hapo juu, au ama fullback watakuwa wanasogea juu kabisa. Kwa hiyo inakuwa una shape labda watu wawili, mmoja hapo katikati, then sasa watatu hapo juu ambapo kunakuwa kuna amini wanne ambapo kunakuwa kuna namba 8 wawili ambao wa kulia na wa kushoto plus mabeki wawili wa pembeni ambao wamesogea juu pamoja na viungo washambuliaji juu. Kwa hiyo unakuta Shape ya kiulinzi, I mean shape ya timu wakati ya Young Africans wakati inakuwa ina mpira, unakuta ni ya wawili, mabeki wawili nyuma, kiungo mmoja, then kuna mstari tena wa watu wawili juu katikati, wale viungo wawili, namba 8 wawili plus mabeki wa pembeni ambao wanakuwa ni wanne plus na washambuliaji ambao wanakuwa kwenye eneo la juu. Kwa hiyo sasa unakwenda kukabiliana nao vipi pale ambapo wanakuwa hawana mpira? Kwa cha kwanza kabisa nina wachezaji ambao wana kasi ambao watakuwa wanapokelea mipira kwenye maeneo hayo. Hiyo inawezekana ni issue nyingine, sababu Fadlu the way ambavyo anahitaji timu yake icheze, anahitaji zaidi icheze katika maeneo ya katikati, pokelea mipira zaidi maeneo ya katikati. Ndio maana ulikuwa unakuta hawa mabeki wa pembeni ndio ambao wanatumika zaidi kwenye kutanua mapana ya uwanja. Then utamkuta Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu ambao wanaanza kama mawinga wa pembeni, wanakuwa wanapokelea mipira kwenye mabega ya kiungo wa ulinzi wa timu pinzani. Lengo ni nini? Lengo ni kumattract mpinzani, umoverload kwenye ile eneo la katikati, then mipira itapigwa pembeni ambapo utakutana na mafullbacks wako wakiwa wanapokea mipira wakiwa wako very free, kwa sababu tayari umeshamuoverload mpinzani hapa kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo kwangu mimi advantage ambayo atakuwa nayo sasa hivi Fadlu ni kuwafahamu wachezaji wa Young Africans na kujua kabisa kwamba wale Young Africans, ukizungumza X factor ambayo anaisemea yeye, X factor kwenye kikosi cha Young Africans ni nani? Mchezaji gani ambaye mara nyingi amekuwa akiwapa tabu sana anapokabiliana nao, hata kuwafanya kuonyesha madhaifu yao ya kiulinzi pale ambapo wanakuwa hawana mpira. Utakuja kumzungumza wakaza ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ukija kwenye makaratasi sasa, namna gani tunakabiliana na huyu mchezaji kwanza, then hata na sisi sasa tutakuwa tunafanya nini tunapokuwa tuko na mpira, tutakuwa tunafanya nini pale ambapo tutakuwa hatuna mpira. Ila kwangu binafsi, kwa sijajua kwa nyinyi wenyewe ambapo mnakuwa mnaliona hili jambo ambavyo lipo, lakini kwa uzoefu wangu wa hizi timu za Kariakoo, kama Simba anapoteza huu mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans, basi itadipendi kwanza na performance ni ya namna gani.
Okay. Ndio.
Je, itakuwa ni kama inakuwa ni performance binafsi wa Stara ipo hivi, kama inakuwa ni performance kama ya mechi ya mwisho ya ligi, au unafungwa goli mbili alafu unasema alhamdulillah hizi mbili mpinzani wangu kweli amenionea huruma, alikuwa nife hata tano.
Ndio.
Kwa sababu kama ukizungumza ile mechi ya Kariakoo Derby ile ya mwisho, ni mechi ambayo kama unakumbuka kuna nafasi ambayo alikosa Mzize mapema kabisa baada ya kuingia, kuna nafasi ambazo alizikosa Dube kipindi cha kwanza. Ni mechi ambayo inawezekana Yanga wangekuwa wakatili zaidi, zingekuwa zaidi ya zile mbili. Kwa hiyo kama unafungwa then performance inakuwa ya namna ile. Kwa uzoefu wangu wa timu za Kariakoo, basi inawezekana kakalia kutikavu. Kwa hiyo lazima ajipange.
Okay, kwa hiyo dabi ya tarehe 16 inaweza ikamfungasha virago kocha Fadlu Davids.
Inawezekana kwa sababu kufungwa inawezekana Simba kashinda. Football ndivyo namna ambavyo ipo, kwa sababu hata msimu ambao Simba anachukua Ngao ya Jamii haikuwa Simba ambayo ilikuwa na kiwango kizuri sana, lakini waliweza kumfunga Young Africans, kumuondosha kwenye mikwaju ya penalty. Inawezekana huo mchezo Simba akashinda, it's okay. Inawezekana mchezo ukafika hatua ya mikwaju ya penalty tukaona nani ambaye ameshinda. Inawezekana pia Young Africans akashinda, means kwamba Simba akafungwa. Lakini sasa itaangaliwa kwanza unafungwa katika mazingira gani? Unafungwa kwenye mazingira ambayo wewe ulikuwa upo bora kiwanjani lakini football imeamua, au unafungwa kwenye mazingira ambayo ulikuwa dhaifu sana kiwanjani? Sababu lazima kuna hofu fulani ambayo utakuwa unawatia watu, kwa sababu kumbuka ni msimu ambao huendi tena kucheza shirikisho, unakwenda kucheza klabu bingwa ambao unakutana na timu bora zaidi. Kwa hiyo kwangu ni muda wa Fadlu kuandaa mpango kazi ambao utakuwa ni bora kwenda kukabiliana na Young Africans. Na kingine Wastara,
Na mimi nilikuwa natazama kwa namna ambavyo umezungumzia hatima ya kocha Fadlu huenda ikaamuliwa katika mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini kwa sajili ambayo Simba inafanya kama Fadlu hata atashindwa kuifunga Young Africans tarehe 16, atashindwa kubeba Community Shield, alafu Simba useme wamfute kazi, huoni kwa maana itaenda kuwatibua wao zaidi, kwa sababu baada ya kucheza Ngao ya Jamii wana michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wamtoe nani atasimama katika benchi la ufundi? Muda unatosha kufanya replacements, na nani hapa Afrika anaweza kuwa replacement sahihi ya Fadlu Davids wakati kikosi ameshakaa nacho kwa mwaka mzima, akasajili wachezaji wengine, ameenda pre-season mwezi mzima, na sasa hivi wiki mbili hizi anazitumia Dar es Salaam kuendelea kuandaa kikosi.
Unajua Wastara, swala la replacement watu wanalijuaga huko mbele. Yaani baada ya wewe unajua ukizungumza mpira wa Tanzania sasa hivi furaha ya Young Africans ni kumfunga Simba, furaha ya Simba ni kumfunga Young Africans. Inawezekana sasa hivi Simba maumivu ambayo anayapata labda anapokutana kwenye hatua ya makundi labda na Al Ahly, au anakutana naye sio kwenye hatua ya nusu finali, ya robo finali. Tena acha Ahly, Ahly tumemtaja timu kubwa. Timu tu ya kawaida ikamuondoa hata kwenye hatua ya nusu robo finali. Inawezekana sio ni maumivu makubwa kama maumivu ya kufungwa na mtani wako, kwa sababu unajua umefungwa kwenye Ngao ya Jamii, unakuja kukutana naye lini tena? Na nitakupa mfano wa Stara. Wakati Robertinho anafungwa na Young Africans kwenye ule mchezo ambao ndo alipokea goli 5, Ule ni mchezo ambao kwanza alikuwa na unbeaten. Ule ndio mchezo ambao ulimvunja unbeaten yao. Na Simba ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa imefunga magoli mengi mwanzoni mwa ligi mpaka wanakutana na Young Africans. Lakini watu hawakujali hilo. Baada ya mchezo mtu akafungashiwa virago vyake, then baadaye akaweza kuondoka. Ndio maana nikasema hili litabakia kuwa kwao, kwa sababu kwangu mimi binafsi naiona Simba ambayo iliimarika sana chini ya Fadlu, na sitamani hilo litokee, kwa sababu kwenye football najua Young Africans sasa hivi ni timu ambayo wao timu yao ilikuwa yani naweza kusema ilikuwa imekamilika, then wameifanyia tena maboresho, wameongeza wachezaji wengine. Kufungwa na timu ya namna hiyo, matokeo yote ambayo yatatokea dhidi yao inawezekana isiwe ni jambo ambalo likakupelekea moja kwa moja umuondoshe mwalimu, lakini sasa kwa tabia ya timu za Kariakoo the way ambavyo mara nyingi zipo, itadepend. Kama unapoteza mchezo basi at least upoteze. Kwa mfano kama mchezo wa ule fainali ya Ngao ya Jamii ile ambayo Yanga alishinda 1.
Ndio.
Ile ni mechi ambayo ilikuwa nusu finali, nusu finali akamfunga Azam.
Finali
Ilikuwa ni mechi fulani ambayo Simba amefungwa, lakini minongono ilikuwa mingi kwamba ni mechi ambayo Simba ilibidi ashinde. Kwanza angalia ni mechi mpaka ile Kayoko akaliwa kichwa. Kwa ni mechi ambayo ilikuwa sasi.
ile ilikuwa sasi Kayoko kwa ya ligi ya kwanza. Ilikuwa ni sasi. Kayoko akaja mechi ya mzunguko wa kwanza ya ligi
Ile refa ilikuwa Herisasi.
Yes, no, achana na fainali ya Ngao ya Jamii.
ya Ngao ya Jamii
Mechi ya ligi ya mzunguko wa
ya mzunguko wa kwanza ya ligi. Hiyo ndio
Okay.
kwanza ya ligi ni mechi ambayo Simba alifungwa, afu at the end of the day unasema hii ni mechi ambayo Simba ukiachana hata na hiyo, hata mechi ya kwanza tu ile ya Ngao ya Jamii, kipindi cha pili ya Simba alishika kweli mechi, alicheza vizuri in such a way unasema it's football, yani football imeamua kwamba timu ambayo ilikuwa ni bora kiwanjani imeweza kushinda mchezo.
hiyo ilikuwa Kayoko. Ya kulikuwa na matukio pia.
Kwa hiyo kwangu Fadlu Davids ana nafasi zaidi ya kwenda kuushinda huo mchezo kwa sababu kikosi tayari, unajua mwalimu huwa tunampaga muda wa kuadapt kwenye timu. Kwa maana kwangu sikutaka sana kumjaji Fadlu kwenye msimu uliopita, lakini kwa msimu huu ni lazima tayari ameshaweza kuadapt kwenye kikosi na wachezaji pia ambao walikuwa msimu jana wameweza kuadapt, sababu this is Africa. Ndio maana kocha akija unakuta amepewa mkataba wa mwaka mmoja, tutakujadili au miaka miwili, kwa sababu anajua makocha mara nyingi maisha yao kwenye hizi timu huwa ni mafupi sana. Kwa hiyo kwangu ni mechi ambayo inambidi Fadlu kwa namna yoyote. Ulikuwa unamsikia hata Mukwala alichokuwa anakiongea jana. Yaani mechi ambayo inambidi Fadlu kwa namna yoyote ile ashinde huo mchezo, kwa sababu kufungwa huo mchezo unazifahamu timu za Kariakoo the way ambavyo zipo. Na jinsi ambavyo pia hata mashabiki huwa kuna muda wana pressurize mpaka wanafanya viongozi wanafanya maamuzi ambayo inawezekana hawakuyatarajia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo kwangu Fadlu namuona hiyo advantage iko na, ila sasa itabakia kwamba hiyo advantage anaitumia vipi, kwa sababu advantage haiwi mpaka pale ambapo utaweza kuitumia.
Sawa, advantage haiwi mpaka pale unapoweza kuitumia. Nsajigwa, una umuunga mkono Hamis Abdurrahman
Komanda ya kushinda.
kwa maana kama Simba hatoshinda kwenye Ngao ya Jamii basi huenda mwisho wa zama za Fadlu Davids ukafikia.
Sasa inategemea na pia amefungwaje. Unaweza kupoteza mechi alafu nyingi zikawa kwa mwamuzi, labda kama hiyo mechi aliyotolea mfano ile ya mzunguko wa kwanza ya ligi na ile Ngao ya Jamii. Kwa hiyo inategemea na pia umefungwa vipi. Japokuwa matokeo yoyote ya Simba kupoteza mchezo kwa Simba ndani mashabiki inawezekana akaharibu utulivu. Ukiacha tu kama umefunga mfululizo, lakini matokeo yoyote ya Simba na Yanga ukifungwa mara nyingi mambo ambayo huwa yanaendelea baada ya mechi huwa yanaharibu utulivu. Kwa hiyo inawezekana hata safari yao ya kwenda kuitafuta hatua makundi ikawa ngumu, kwa sababu inawezekana tarehe 16 umepoteza kwa Yanga bila kujali ni goli ngapi, tushafungwa. Inakuwa kwenye rekodi ni ya 6 mfululizo. Hizo ni rekodi ambazo zinazidi kujengeka ambazo huko nyuma hazikuwepo. Siku 4 baadaye kuna mechi dhidi ya Gaborone United ya kutafuta nafasi ya kwenda group stage ya CAF Champions League. Hawa wachezaji wa Simba kipindi hiyo mechi imeisha mpaka huo muda unafika kucheza, hapa katikati kutakuwa na story nyingi, fulani alifanya hivi, fulani ilikuwa hivi. Zile tuhuma ambazo wanakuwa wanatumiana, wanatuhumiana, huwa muda mwingi ndio huwa zinatoa kwenye malengo. Focus wanapotea kabisa, wanatumia muda mwingi kutuhumiana vitu vingine kama hivi.
Okay.
Hawa kocha aondoke, huyu afanye hivi. Kwa hiyo yote huwa inaharibu kambi. Na mara nyingi misimu ambayo Simba amepoteza ubingwa hivi karibuni, mechi ya dabi ilikuwa na nafasi yake sana. Si kwa maana kwamba angeishinda angeweza kuwa ubingwa, lakini kuna muda alikuwa akipoteza inamtumia muda mrefu sana kuweza kurecover kutokana na mambo hayo yanaendelea nje ya uwanja. Kwa mfano ile mechi ya goli 5, ile mechi ilichezwa siku moja, lakini walitumia mwezi mmoja na nusu kuweza kurecover. Stories zilikuwa nyingi. Leo utasikia Chama katuhumiwa aliuza mechi, kesho utasikia Aishi Manula, kesho utasikia fulani, kesho utasikia huyu, mara kocha aondoke, mara hivyo hivi. Unakuja kushtuka tayari ni mwezi Januari, Yanga ameweka gap la kutosha, ubingwa kwa umeishia hapa.
Okay.
Kwa hata hii mechi pia Matokeo mabaya ikitokea Simba anapoteza, basi angalau hata awe na performance nzuri. Yani hata mtu akiangalia mechi na kwamba yes, kweli timu imepoteza, lakini labda kulikuwa na factor hii ya mwamuzi au ilikuwa na hichi ndio maana umepoteza, kuliko ile mechi unapoteza afu ulikuwa upo off. Yani unatakiwa ufunge goli nyingi kama ile mechi ya mwisho ile ambayo wamefunga goli 2. Ile mechi walifungwa na pia walikuwa hapo off kabisa. Yani hata kama ungefunga goli zaidi ya zile pale, ilikuwa ni matokeo fair kabisa. Kwa namna kama hiyo ambayo inaweza katengeneza wao. Lakini kwa upande wa Yanga, kwa Yanga hata akipoteza goli moja, kwa uwezekano isiwasumbue sana kutokana na rani ambayo wamekuwa nayo hivi karibuni, kwa sababu shashinda michezo mitano mfululizo. Kwa hata ikitokea hiyo inashinda goli moja, Yanga anapoteza goli moja, kwa haitakuwa story kutokana na mwendelezo wa matokeo ya nyuma ambao wako nao, na bado watu wana imani na timu kuliko kwa Simba. Kwa hiyo kwa Simba kushinda itakuwa ni sehemu nzuri zaidi kwa ajili ya kuendea msimu huu kupoteza mechi.
Na umezungumza hapo kwa namna ambavyo utulivu huenda ukakosekana baada ya mmoja wapo kupoteza katika Kariakoo Derby. Lakini twende tukatazame sasa, siku tatu baada ya mchezo huo, kila mmoja anaenda na safari yake katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tulishuhudia msimu jana Young Africans baada ya kupoteza katika mechi na Tabora United na Azam FC pia ikaharibu performance yao katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hivi sasa atakayepoteza hawezi kamuendelea concentration kuelekea katika michuano hiyo ya Afrika.
Kwa Simba kama nilivyosema inaweza kumuondolea. Na hii itakuwa ni immediate factor, lakini sababu ya muda mrefu ni hao matokeo mabovu dhidi ya Yanga ambao wamekuwa wakiyapata. Kwa Yanga itategemeana na anapoteza vipi. Yanga akipoteza goli moja dhidi ya Simba hivi sasa ni story ambayo ni kubwa, Yanga akapotezaje. Lakini kwa wao ndani inawezekana isiwaathiri sana kutokana na record ambayo wamekuwa nayo hivi karibuni. Yaani wanaweza kaiacha hiyo mechi wakafocus mbele kwa sababu huo utulivu hapo nao. Tayari washamfunga mtu mara 5 mfululizo. Kwa kufungwa saizi haitakuwa story sana. Yaani Yanga ili mechi imwathiri matokeo ya kufungwa, afunge bao nyingi, labda bao 3 na kuendelea. Lakini ikitokea goli moja, 2-1, sio kwa penalti, kwa Yanga haitawaathiri. Shida itakuwa ni kwa Simba ambaye hivi karibuni amekuwa na hizo nyakati mbaya. Ile issue ya Tabora United, issue ya Azam, Yanga hakufanya vibaya Champions League kwa sababu kafungwa na Azam au kwa sababu kafungwa na Tabora. Ilikuwa ni mwendelezo wa matatizo ambayo alikuwa nayo kipindi msimu unaanza. Ni timu ambayo ilionekana kidogo issue ya fitness haipo sawa, watu wameshuka viwango. Kama nakumbuka na kipindi ambacho Dube alikuwa anakosa na magoli mpaka ikaja issue ya confidence kama amepoteza. Kwa hiyo ndio sababu iliyomfanya Yanga mwanzoni aanze kupata tabu kwenye michuano ya Champions League. Lakini haikuwa kwa sababu kafungwa na Tabora au kafungwa na Azam. Kwa hizo ni kesi mbili tofauti. Lakini kuna hii issue ya dabi, mtu ambaye akipoteza atakuwa na wakati mgumu kuelekea mbele ni Simba kuliko ni Yanga.